Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kuhappen, lakini pia lazima tu uelewe kwamba vitu vingi ambavyo vinaendelea kuhappen vinatokea kwa sababu ya vitu tofauti tofauti, kwa sababu siku zote tunajua kabisa Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao wana mtoto ambaye amefanana sana na Diamond Platnumz, na watu wengi wakisema kwamba NASEEB JUNIOR ndio mmoja kati ya watoto ambao inasemekana kabisa ana nyota na ana kila kitu cha kuweza kuja kuwa mrithi wa mali za Diamond Platnumz. E bwana, hayo yote yanatokana kwa sababu NASEEB JUNIOR ni mtoto ambaye hajawahi kutiliwa shaka kabisa na mtu yoyote juu ya maisha au juu ya uwepo wake kwamba sio mtoto wa Diamond Platnumz, lakini NASEEB JUNIOR always ameonekana kabisa akiwa akifanana kabisa na baba yake ambaye ni Diamond Platnumz. Hivyo kukiwa hakuna maswali mengi sana juu ya Diamond Platnumz kuwa na mtoto ambaye anaitwa NASEEB JUNIOR, na kitu hicho hapo ndicho ambacho kimekuwa kikimgea credit kubwa sana NASEEB JUNIOR, na ikionekana kabisa one day atakuja kulisi mali za Diamond Platnumz, kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakifurahi sana, lakini pia wakitamani kitu hicho hapo kiweze kuhappen, kwa sababu siku zote kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo watu wamekuwa wakimpenda NASEEB JUNIOR na wakipenda lile domo ambalo NASEEB JUNIOR ameweza kufanana na Diamond Platnumz. So bwana, watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana, au huu ujio wa Tiffah na Nillan ndipo ambapo amekuja kurithishwa mali na makampuni yote ya Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo bwana kimekuwa kikileta tafurani kubwa sana, na kila mmoja amekuwa akiongea vitu vingi sana kutokana na situation hii hapa ya Diamond Platnumz, Zari the Boss Lady na Hamisa Mobetto, lakini pia na Tanasha Donna Oketch. Mtoto wa Hamisa Mobetto bwana ni kama vile mtoto ambaye amekuwa akitengwa na familia ya Diamond Platnumz, hasa mama Diamond Platnumz, kwa sababu ni kama vile mama Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto hawaelewani kabisa, na sababu kubwa ambayo kusema za ukweli mama Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto hawaelewani mpaka leo haijawahi kujulikana kwamba ni kwa sababu gani, bali Hamisa Mobetto anaonekana kumove on na maisha yake, wala hajali kabisa vitu gani ambavyo vimetokea wala vimeendelea katika maisha yake, bali yeye ameendelea kupigana na maisha yake na kung'ang'ania tonge lake. Lazima ujue tu kwamba Hamisa Mobetto ni mwigizaji, lakini pia ni msanii wa Bongo Flava. Kwa hiyo wewe kama wewe lazima utambue tu kwamba kuna vitu kama hivi hapa ambavyo muda wote na saa wote vinaweza kuhappen, kwa sababu mpaka sasa hivi anatafutwa mrisi mkubwa kabisa wa mali za Diamond Platnumz, lakini kila mtu akimpredict mtu ambaye yeye anahisi kabisa atakuwa mrisi kamili wa mali. Sasa bwana, wewe kama wewe unaona kabisa ni jinsi gani ambavyo watoto hawa wa Diamond Platnumz wanavyozidi kuchanganya, kwa sababu kwanza baby mamas wake wote Diamond Platnumz ni kama vile wana utofauti, kasolo kwa Hamisa Mobetto na Tanasha Donna Oketch. So kitu hicho hapo ndicho ambacho kimekuwa kikiuliza ama kikileta maswali mengi sana kwamba je, ni nani anakwenda kuwa mrisi wa mali hizi za Diamond Platnumz, ambapo hilo hapo ni fumbo kubwa sana ambalo kila mmoja amekuwa hajui kitu gani ambacho kitakwenda kutokea kati ya watoto wa Diamond Platnumz na nani atakwenda kuwa mrisi wa mali za Diamond Platnumz, bali kila mtu amekuwa na question mark na kila mtu akijiuliza kwamba kitu gani ambacho kitaenda kuhappen wala kitu gani ambacho kitaenda kutokea na nani ambaye atakwenda kuwa mrisi wa mali za Diamond Platnumz. Watu wengi wamekuwa kweli wakimpredict Tiffah, lakini pia watu wengi wamekuwa wakimpredict NASEEB JUNIOR. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakicheza katika karata mbili, NASEEB JUNIOR ama Tiffah ndio mrisi mkubwa wa mali za Diamond Platnumz. By the way, sisi hatujui chochote kutokana na situation hiyo hapo, kwa sababu always yajayo hatuyajui zaidi kwamba nani ataweza kuwa mrisi halali kabisa wa mali za Diamond Platnumz, bali sisi kama sisi tumekuwa tukisikilizia tu na kuona kwamba je, kweli kitaweza kutokea hicho ambacho sisi tunakiwaza ama hakitakuja kutokea kitu ambacho hicho ambacho sisi tunakiwaza. Lakini at the end of the day lazima tufahamu tu kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao Anaeleweka, lakini pia anakuwa anaelewa ni kitu gani ambacho kinaweza kutokea katika maisha yake. So kila kitu kinaweza kuwa sawa, lakini pia kila kitu kinaweza kuwa tofauti na sisi ambavyo tuna think. So sisi tupo hapa kwa ajili ya kusikilizia tu kwamba kitu gani ambacho kitaweza kuhappen katika watoto hawa wote wa Diamond Platnumz. So Mama Diamond Platnumz ni mtu ambaye kusema za ukweli anaonekana kabisa yuko very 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 important katika maisha ya Diamond Platnumz, kwa sababu tunaona kabisa anapenda sana kumchagulia mwanae vitu ambavyo viko bora, kama vile ambavyo anataka kumchagulia Tanasha Donna Oketch kuwa katika maisha yake. So Mama Diamond Platnumz ameweza kuzua gumzo kubwa sana katika ujio huu hapa wa Zari the Boss Lady, na yeye kuonekana kama vile akiwa bado katika upande wa Tanasha Donna Oketch, lakini watu wengi hawaamini ni kwa sababu gani Diamond Platnumz mama yake anataka awe katika upande wa Tanasha Donna Oketch, kitu ambacho kusema za ukweli kila mmoja amekuwa akiongea vitu tofauti tofauti kutokana na situation ile pale, kwa sababu siku zote watu wengi walikuwa wakiamini kwamba Mama Diamond Platnumz angeweza kumuunga mkono ama angeweza kuunga kitendo ambacho kiliweza kuhappen cha Zari the Boss Lady kutoka katika mikono tena ya Diamond Platnumz, na watu wengi wakiamini kabisa ndoa tayari ishakuja. So bwana Tiffah na Naseeb Junior siku ambayo ataweza kukutana, na imani kabisa dunia hii hapa itaweza kutetemeka, lakini pia wambea wengi wataweza kuongea vitu vingi sana, na wambea pia vitakuwa vikiwashuka, kwa sababu kila mmoja amekuwa akiamini kwamba Diamond Platnumz asingeweza kuweza kuwakutanisha Naseeb Junior na Tiffah. Lakini bwana, lazima utambue tu kwamba hii dunia bwana, na wale ni watu, so anytime wataweza kukutana na vitu vitaweza kukaa sawa kabisa, kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo watu wanakuwaga na tofauti, lakini zile tofauti pia huweza kuisha, kwa sababu binadamu wenyewe wanasema kabisa hakuna uadui wa milele wala hakuna urafiki wa milele. So anytime watu mnaweza mkazinguana, lakini pia anytime watu mnaweza kupatana. So kitu hicho hapo ndicho ambacho kimekuwa kikiwapa watu moyo mkubwa sana, na wakiamini kabisa anytime kwamba Tiffah na Naseeb Junior watakwenda kuonana na kila kitu kitaweza kuwa sawa kabisa katika maisha yao. So bwana, kila siku tutakuwa tunaongea hivi hivi, lakini watu wanashindwaga sana kuelewa, lakini vitu ambavyo tunakuwaga tunasema ni vitu ambavyo vinakuja kuhappen, kwa sababu siku zote bwana tunaona ni wazazi ambao ndio wanasababishaga watoto kuwa happy na kupendana wao kwa wao, au watoto wasipendane, kwa sababu siku zote tunajua watoto wale ni kama vile mtu kuzaliwa na dini fulani, lakini pia kukua nayo. Kwa hiyo ni ngumu sana kumbadilisha kiakili, lakini kifikra, na ndio maana watu wengi wanaamini kabisa ule utata ama ule ugomvi wa baby mamas wa Diamond Platnumz utafikia hatua mpaka sasa ugomvi huu hapa utaweza kuhamia kwa watoto, kwa sababu siku zote tunajua kabisa watoto hukopi kutoka kwa wazazi wao. Hivyo basi kama Diamond Platnumz atahakikisha kwamba watoto wake wote watakuwa kitu kimoja na mama zao wote watakuwa kitu kimoja, basi itaweza kutengenezwa familia ambayo ni bora sana, lakini pia maisha yataweza kuwa mazuri sana, lakini pia mali za Diamond Platnumz zitaweza kusimamiwa vizuri sana na watoto wote hawa hapa wa Diamond Platnumz. Ndugu mtazamaji wangu, nina imani kabisa utakuwa umenifuatilia vya kutosha kabisa na umeelewa kitu gani ambacho kinaendelea. So mtazamaji wangu, nikusihi tu kwamba unaweza kusubscribe hapo chini, lakini pia ninakuomba kabisa uweze kudrop comment yako hapo chini, lakini pia utuambie kwamba kitu gani ambacho una think kutokana na kitu hichi hapa ambacho nimeweza kukusakunukia. So unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia hakikisha tu kwamba unatumia lugha staha, lugha ambayo kusema za ukweli kila mmoja atakuwa akielewa kabisa. So WeAreLiveOnTrends. Hii hapa ni Dar Live Trends.